Habari za leo, naitwa Helen Shani, naishi USA, Marekani. Kwa kawaida baada ya shughuli zangu za kila siku, ninapenda kusikiliza Mkoi TV online. Mkoi TV ni TV ambayo ina matukio halisi, inatoa taarifa za matukio halisi ambayo yanatokea katika maisha kila siku ya Watanzania wenzetu, na matukio hayo yanatufundisha mambo mengi sana na pia yanatuleta karibu na Mungu kutokana na jinsi yalivyo. Na mimi binafsi yamenisaidia sana kujifunza mambo mengi katika maisha, mengine yanaonya, mengine yanaelimisha na kutia moyo. Wewe pia uwe unasikiliza Mkoi TV ili uweze kufaidika. Na usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili usipitwe na taarifa zote muhimu kutoka Mkoi TV. Asante sana na karibu.
Mkoi TV.
Mimi bwana kwa hapa Dar es Salaam nakaa Msewe, Ubungo Msewe. Kwa mimi ni mjasiriamali, nauza magari, mabosi wananikabidhi niuze magari. Naitwa Damas Mapunda. Mimi mke wangu nilikutana na Ubungo Msewe wakati huo anasoma shule ya msingi Mburahati. Nimeanza naye maisha akiwa shule darasa la 7 mpaka sasa hivi na mwaka nao wa 12. Hajawahi kutokea hiyo tatizo lolote juu ya huyu mke wangu, na nimezaa naye watoto 4. Maisha yetu mimi nilikuwa maisha yangu yalikuwa mazuri mimi na mke wangu. Ila hapo katikati kuanzia wiki iliyopita ile alikuwa anaenda kanisani. Unajua na mimi nilimtoa kwenye mambo ya kanisa. Kwa hiyo nikawa sina haja tena kumkataza kuendelea na kanisa. Nikamwambia bwana aendelee huku kanisani. Umeona? Baada ya hapo akawa anasoma Biblia, akawa anaenda kanisani kama kawaida. Na nilikuwa namuamini.
Ni kanisa gani ambalo alikuwa anaenda?
Kanisa lile la kilokole linaitwa Pentecost, ila sijaijua hapa vizuri ile kanisa. Bible study inaitwa sijui. Baada ya hapo mimi aliyenipigia mama mchungaji akanipigia simu siku ya Jumamosi kwamba anatuhumu kwamba mume wake anatembea na mke wangu. Umeona, mimi nikatoka hapa siku ya Jumamosi na mke wangu tukaenda mpaka kwa mchungaji. Tulipofika pale tukaongea, kweli mama mchungaji alilia sana kwa uchungu, hata mimi mwenyewe niliumia sana kwamba mke wangu anafanya hivyo. Na wakati huu kwanza mke wake alishapata story kwamba mtoto wake alimkamata kwamba anamchezea maziwa mke wangu ambaye anaitwa Angel Nyenza. Unaona? Mchezo inaonekana alianza muda, ila mimi tulikuwa hatujui, ila ni mambo ya Mungu. Baada ya hapo nikaenda kanisani, nikaongea na mchungaji, nikamwambia bwana nahitaji usiwasiliane tena na mke wangu. Lakini hapo walikuwa wanawasiliana, walibadilisha mpaka line, wakawa wanawasiliana, wanawasiliana, wanawasiliana. Kuna siku walikuwa wanatoka guest, sijui guest ya Temboni, wakapata ajali. Umeona? Kwamba walipopata ajali mama mmoja alimgonga, alivyomgonga akawa na mchungaji akakimbia akamwacha mke wangu. Mke wangu akaongea nao pale, akawa anatibu mke wangu, alikuwa anatuma hela mchungaji. Sasa juzi mchungaji alikuwa amesafiri. Baada ya kusafiri mchungaji, mke wangu akamnunulia vitenge ili amnunulie mama yake mzazi. Alivyotoka kanisani, alitoka, yani ile kanisa ni mbali, walikutania kama mbali kidogo. Walipofika hapa mama mchungaji akawakamata tena, wakati waliokuta wanabusuana, wanabusu kwamba wanatakiana safari njema. Basi mimi mama mchungaji akanipigia simu, nikampiga sana mke wangu. Na hivyo baada ya kumpiga nikatoka hapa nikaenda kwa mchungaji nikaongea naye. Mchungaji akakimbia akaenda Songea. Umeona? Nilivyompigia simu akawa anasema bwana mimi ni mchungaji, achana na mimi. Umeona? Baada ya hapo nikaenda kwa dada zake Mama Glory, mke wangu anaitwa Angel Nyenza. Dada zake akaniambia kwamba walimshauri asifanye hiyo tendo, lakini akasema mimi bwana, mimi nimeshafanya naye na nahitaji anioe na ameniambia nitanioa na atanijengea na nyumba. Ameoteshwa. Kaoteshwa kwamba yeye atamuoa, mimi sio mume wake, mimi eti nilimpata kwa njia ya madawa.
Ni nani alioteshwa, mchungaji au mkeo?
Mchungaji alioteshwa ndo akaenda kumwambia mke wangu kwamba yeye alioteshwa kwamba mimi sio mume wake, yeye anataka amchukue yeye alee na watoto wangu 4. Baada ya hapo mimi sikuwa sina jinsi, mke wangu ndo kaondoka kakimbia, ameniachia watoto, sina jinsi mpaka saa hizi. Umeona? Baada ya hapo mimi kama mimi wazazi wake nikaenda serikali za mitaa Kumbe mke wangu alikuwa ameshaondoka kwenda huko Iringa. Kwa hiyo wazazi wake mimi wameniambia nimfuate tuweze kuongea. Ni hilo tu. Lakini wazazi wake wameniambia naomba tukalimalize huko Iringa. Ila ni kitu cha ukweli, ni ukweli na nina uhakika na kidhibitisho, vitenge ninavyo, na sio kanisa hilo tu, kuna kanisa lingine tena linaitwa Pastor Elia alifukuzwa kwa design hiyo. Ana warubuni wake za watu ndo zake, wakati yeye ana mke na mtoto. Limeniasili mpaka sasa umeona nimekonda hivyo, umeona? Yaani sili. Hata kuendesha gari, juzi nimeenda Mtwara, nitaka kupata ajali pale daraja la Mkapa kwa sababu ya hiyo. Yaani nimepungana hata sili. Hata watoto wangu wameathirika. Hata tukienda sasa hivi nyumbani watoto sema wameenda shule. Ningeona watoto wangu jinsi walivyo.
Pole sana. Pole sana.
Sana. Mimi wameniambia tu wazazi wake kwamba niende nikamchukue tukaongee. Yanaweza yeye mwenyewe amekiri kwanza, mimi tunaomba tuongee. Ingawaje hivyo vitu kukubali bwana inakuwa ngumu, lakini yule mchungaji mimi naamini na 100% amefanya hicho kitendo ndani ya mke wangu, kwa sababu mke wangu alibadilika ndani ya nyumba. Na ndio maana yule mchungaji, yani mpaka sasa hivi unavyoniona, natamani hata nimpigie hata risasi. Yule mchungaji pale inavyosemekana ile kanisa ni la mzee mmoja hivi, mimi huyo pastor simjui. Yeye pale ni mwalimu tu wa kanisa pale na ana kinasali chake na ana tigo pesa. Anaitwa Pastor Dennis Davis, Dennis.
Okay.
Kwa hiyo yani mimi nimeathirika sana na nimechukia sana.
Oh, kwa nini anafanya?
Anachoongea kieleweki. Anasema tu yeye ni mchungaji, yeye hawezi kufanya hivyo. Yeye ana pale shule, ana shule, eti ana shule pale, anasema eti ana wanawake kama wanne, hawezi kutembea na mke wangu. Wakati wa, yani yeye anakataa. Nikamwambia mbona siku hiyo ulipata ajali ulikuwa unatoka wapi? Hakujenijibu mpaka leo. Mke wake ndo aliyekuwa ananipa introduction, yani aliyekuwa ananipa information yote.
Nani yeye aligunduaje?
Yeye aligundua kupitia mtoto wake. Alivyogundua kupitia mtoto wake, ikawa ndani ya nyumba ukimuongelea mke wangu mimi anaitwa Angel, Mama Glory. Ukiwa yule mama mchungaji akimwambia bwana Mama Glory mbona hivi na hivi na mbona kuna simu zake zinaita sana, mchungaji analalamika alafu anagombana na mke wake. Na isitosha kwanza mpaka sasa hivi sijui, kwa sababu mara mwisho mchungaji alisema hata kaa tena aishi na yule mwanamke kwa sababu labda ya mke wangu mimi. Na isitosha yule mwanamke wangu mimi alimdanganya, alishamjenga kwenye saikolojia kwamba hata picha alizipiga akatuma kwa baba, kwa mama yake mzazi ili amchukue mke wangu mimi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nani familia ya mchungaji inamfahamu mkeo huko?
Inamjua mke wangu. Inamjua kule kwa kule Songea kule, mchungaji yule ni mtu wa Songea. Ndio maana alipeleka vile vitenge kumpelekea mama yake kule mzazi. Na anadanganya kwa namna hiyo, nasikia anadanganya kwa design hizo, anawapata wasichana kwa design hiyo. Mchungaji mwenyewe naona sijajua kwa sababu ni mchungaji au vipi.
Okay, sawa. Na ulituambia kwamba kuna hii nyumba ya kulala wageni pia ulienda kufanya uchunguzi.
Kule mimi nilienda kufanya uchunguzi, ila tu aliniambia bwana wanaokuja hapa ni wengi, lakini huyu pastor anakujaga na huyu, akusema pastor, huyu mtu anakujaga na pikipiki. Ila sasa wakuwa hawana uhakika. Na walivyoniambia waliniambia bwana anakujaga na binti moja mfupi mfupi. Nikapata uhakika nikasema haya.
Na mkeo pia ni huyo mfupi.
Mfupi yeye na yeye mwembamba huyu mchungaji. Sema kweli mheshimiwa, yani mtoto bwana wameathirika. Kwa sababu watoto mtoto mmoja amemchukua dada yake mkubwa, watoto wengine lakini hawana raha pale nyumbani, yani hawana raha kusema kweli. Hata ukienda kuangalia kuwaona hawana raha.
Na wana umri gani?
Mtoto wa kwanza darasa la 4, mtoto wa pili la kwanza, mtoto wa tatu na wa mwisho chekechea, wako chekechea.
Labda wakikuuliza kwamba mama yuko wapi unaelezaje?
Kwa sababu saizi mama yake simu anapokea, maana yake alikuwa apokei toka kipindi kile alikuwa apokei. Sasa naongea naye, anawaambia watoto wake bwana, mimi baba yenu akinifuata nitarudi. Yuko Iringa kwao.
Sawa, labda ushauri wako ni nini, labda ikizingatia kwamba kumbe wako watu ambao wanaoaminiwa kwenye jamii kwamba wawe mfano kwa jamii, ikizingatia kwa
Mimi naomba huu mfano uwe kwa mimi naomba bwana unisaidie kusema kweli, maana hii tatizo imekuwa tatizo. Kwa sababu mtu kama ulishamkataza alafu bado anaendelea kurudia, anaendelea kurudia, ni tatizo. Alafu isitosha yule ni kawaida yake, nilivyosikia yule ni kawaida yake. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie itakavyokuwa, ukimtoa kwenye gazeti, ukimtoa yeye mwenyewe, mimi nahitaji ufanye vile.
Okay brother, pole sana ise.
Asante.
Mtumishi, tunafahamu tu jina lako, lakini pia tunataka tukufahamu kwa nani hizi tuhuma kwa zimeelekezwa kwako.
Kwanza nianze kwa kujitambulisha, ninaitwa Mchungaji Dennis David Kapinga ambaye ninasimamia chuo cha Biblia cha CDO. Nimeshukuru kwanza kuwapokea na taarifa ambazo nimezipata, sio kwamba nimeanza kuzipata hapa, ila nilishazipata na walikuja kwa lengo la kama kuleta fujo hivi maeneo ya ofisini. Lakini nieleze tu kwamba chanzo cha huyu mtu mpaka nakuja kufahamiana naye. Miaka kama mitatu ya nyuma niliwahi kufanya huduma na dada yake huyo binti ambaye alikuwa anaitwa Rachel. Alikuja kwangu na tatizo la kimwili akihitaji maombezi. Kweli nilifanya maombezi kwake, na baada ya hapo nikamruhusu akapime, na baada ya kwenda kupima, siwezi kutaja tatizo gani, lakini tatizo linalohusiana na kupima. Baada ya maombezi nikamruhusu akapime. Baada ya kwenda kupima akarudi na majibu ya negative kwangu. Vyeti ninavyo mpaka sasa. Huyu alikuwa ni dada yake ambaye anaitwa Rachel. Ndio source ya kufahamiana na huyo mdogo. Sijui baada ya kama mwaka mmoja hivi imekuwaje wakawasiliana wao, ikafikia mahali na yeye alikutana na tatizo, siwezi kutaja ni tatizo gani, ndio source ya kumfahamu. Alikuja kwangu akaniambia, nimepata habari kutoka kwa dada yangu, amenisimulia 1 2 3, ni kweli? Nikamwambia ni kweli, kwa sababu alishaambiwa na dada yake. Mimi kama mtumishi wa Mungu sipendi kutoa siri za mtu kwamba fulani ana hili na hili na hili. Kwa kuthibitisha kwamba ni kweli, ikabidi nimuonyeshe kopi ya vile vyeti ambavyo dada yake alikuwa navyo, ili aamini kwamba ni mimi ndio niliyefanya kitu, kwa sababu baada ya zile kopi alizozileta kwangu ilibidi ni baki nazo. Nikamwambia wewe tembea na uzima, acha haya mengine kwa ajili ya sisi watumishi wa Mungu, tuendelee kumshukuru Mungu. Kwa hiyo akaja yeye akiniambia, bwana, napita kwenye tatizo hili na hili na hili. Ndio source ya kufahamiana na dada. Amenisimulia 1 2 3. Nikamwambia ni kweli, na nikaanza naye maombi. Hakuwa yeye, walikuwa mabinti obvious, ni obvious kabisa wote ni wake za watu. Kwa wakati ule tulianza nao watano, ila yeye alikuja na dada yake mwingine ambaye nafikiri hapo katikati sasa ndio ameanza kuleta vitu ambavyo unajua kila anayekuja kwa mtumishi wa Mungu hawi na lengo zuri. Inawezekana mwingine ana lengo ambalo ametumwa yeye. Basi nilifanya naye maombi siku 21 tukiwa tunafanya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kila wiki Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi nilikuwa nafunga kwa ajili yao. Baada ya hapo wao wakahakikishe hicho wanachotaka kwa siku 21. Bahati nzuri tulimaliza. Kati ya wale watano niliokuwa nao, namshukuru Mungu, watatu kati yao akiwemo na huyo Angel, mambo wakanirudishia kuniambia, bwana, tunashangaa kilichotokea. Nikaambia sifa na utukufu mrudishie nani? Mungu. From that day yule binti alikuwa na yani alionyesha kuwa na bidii tofauti hivi ya kuja ibadani na nini. Mara nyingi hata ukisema ibada zinaanza saa 3, yeye saa 2:30 anakuwa ameshafika. Ndio source ya kufahamiana na yule Angel. Mume wake huyu nilimfahamu siku ambayo kulikuwa na tatizo moja la dada yake ambaye nilisema alikuwa na tatizo. Siku aliniomba nikamsaidie kuweka fedha yake kwenye account, kwa sababu alikuwa ni mjane, alafu alikuwa azulumiwe pia na mume wake na watoto wa mume wake, sio mume wake, watoto wa mume wake, kwa sababu yeye alifika pale zao watoto wawili wadogo wadogo hivi. Kwa watoto wa mume wake walikuwa wakubwa fulani hivi. Kwa hiyo wakati wa ile kesi inaendelea, mimi nilikuwa nimesimama kama baba kujaribu kushauri na wakati mwingine kumwandikia baadhi ya vitu vyenye ushahidi, mpaka akapata, nafikiri alipata milioni 16 kama sikosei. Sasa wakati anakabidhiwa ile na yule mtoto wa mume wake wa kufikia, akaniomba mimi niende Ubungo Plaza nikamsaidie kuweka ile fedha benki, nikahakikisha kwamba kwa eneo jingine mimi ni askari. Nilipitia mafunzo ya askari, nikafika mpaka mafunzo ya komando, nikamaliza, nimekwenda mission nyingi. After that nilivyorudi, Mungu ameniambia tumika.
Utumikie Mungu.
Na nimekaa kwenye kutumika, nimeacha mshahara na kila kitu, nikaamua kutumika. Sasa nini kilitokea siku hiyo? Huyu mume wake ndo nilifahamiana siku ya kwanza, siku naenda kuweka hela kwa nafika pale Ubungo Plaza, nilikuwa na mke wangu, nikamkuta yeye yuko na huyo shemeji yake huyo ambaye ni Mapunda, pamoja na huyo Angel ambaye ni mke wake, ni mdogo wake, mke wa Dama.
Mkewe na damu.
Basi na mimi nikakaa pale nikawasaidia mpaka wakaziweka zile zote kwenye account. Wakati naondoka mimi nilikuwa na huduma Mito ya Baraka.
Kwa tuliachana pale pale baada ya kuwa ameziweka zile fedha zote benki. Na akaniambia, akaniuliza mimi shilingi ngapi, nikamwambia usiweke zote milioni 16 benki, ila jitahidi sana walau uweke hata kama 500,000, kwa sababu siku mbili tatu hizo ukishaweka benki leo huwezi kuchukua kesho. Itabidi pawe na process fulani mpaka upate kadi na nini. Kwa baada ya kumaliza ule ushauri kweli aliweka milioni 10 na nafikiri 15 na 500,000 hivi. Akaziweka hapo. Wakati natoka nje tukiwa mimi na mke wangu, akasema naomba nikushukuru, nilikataa. Nimwambia bwana, kipindi ulichonacho, kwa sababu ile binti ukimwangalia kidogo ni mlemavu hivi. Nilikwenda naye mpaka Tamu na maeneo mengine yote. Ni mlemavu hivi. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hii 500,000 naomba iweke kwa balance hapo katikati, kwa sababu bado umekuwa na mazingira kunyanyasika, unaweza ukapata ukapanga chumba, kwa sababu ule mradi wa Songas ulikuwa umevunja nyumba ya kwao. Kwa ile fidia walilipwa sio milioni 77. Kwa hiyo kwenye mgao ilibidi na yeye yule mke kama mke wa marehemu apate. Kwa hiyo ndio ilifikia hapo. Baada ya kuachana naye pale sikuchukua hata shilingi 10 kutoka kwa yule. Nilifanya kama nimesaidia, japo nilikuwa nimezunguka naye sana, wakati mwingine nishaga sana pikipiki mpaka huko Tamwa wapi, sio nikawa naenda naye najaza mafuta mwenyewe namrudisha na kumwacha pale. Ndio source ya kufahamiana na Damas. Ndio kwa mara ya kwanza nimekutana naye siku ile. Alienda ku support kile kitu. Baada ya pale ilionyesha wazi kwamba ile 500,000 aliyochukua yule dada Rachel yule, Damas akaomba sio kope sina nini, kwa sababu baadaye nikapata taarifa, japo sina ushahidi nazo sana, ni taarifa kutoka kwa Rachel kwamba bwana zile hela zimeisha haraka kwa sababu shemeji yangu aliniambia nani na yeye alishida na nyumba, alikopa shilingi 300,000 lakini hajanirudishia. Kwa nini baki na hela kidogo? Akaanza kuja kuwa anachukua hela hapa kwangu, kwa maana account ikifunguka kule alipe. Ndio sasa kufahamiana na Damas na Angel. Sasa Angel ndio amekuja baada ya lile tatizo. Sasa hapo nafikiri ni mwaka tu, ndani ya huu mwaka moja walikuja tukakaa hapo juu tena, ilikuwa ni mida baada ya shule. Nikawaambia jamani, sasa mimi kwa kuwa siwezi kumwambia wewe una tatizo hili, una tatizo lakini kwa kuwa walikuja kwa wakati tofauti, mimi na tatizo, nikaweka wote pamoja bila kujua mwenzake ana tatizo gani. Jitahidi tuanze maombi. Tukakubaliana maombi ya siku 21 ya kufunga. Kwa hiyo mimi nikalazimika kila Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi niingia kwenye maombi ya kufunga kwa ajili yao, kumsihi Mungu afanye kile kinachowezekana kufanya. Angel alikuja na dada yake mmoja anaitwa Dia, anaitwa nani yule? Uria eh? Uria. Sawa, kati ya wale watu watano. Na nikawa ninawafundisha Biblia. Baada ya hapo tuingie kwenye maombi. Tukawa tunafanya kuanzia saa 7 mpaka saa 9 mchana. Saa 7 mpaka saa 9 mchana. Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kila wiki kwa wiki 7 mfululizo, tukitengeneza siku 21. Tulivyomaliza, mimi mwenyewe nilianza kuwaruhusu wale wakapime, wakapime, wakapime. Baadhi yao mimi mwenyewe nilikwenda kushuhudia hospitali. Hata wakiwepo hapo watakupa majibu. Baadhi yao yalikuwa majibu mazuri, baadhi yao hawakuwa na majibu mazuri. Swali lilokuja kwangu ni hili: kwa nini fulani na fulani hajapona? Ikabidi nirudi tena kuanza kufundisha. Yesu mara nyingi alisema imani yako imekuponya. Sasa kwenye habari ya imani yako, huko mimi sijaji mimi. Huko mimi nakufundisha Mungu anavyofanya kazi, anavyomponya mtu, na alivyomaliza Yesu anakuambia, hasemi tena imani yangu mimi Yesu. Maana sio imani yangu tena mimi mchungaji, ila imani yako wewe kwa kile ulichopokea imefanya nini? Kwa hiyo ukiona pana hii na hii, japo pia na mimi ilikuwa ni swali mbele za Mungu, kwa nini sasa inaonekana mambo mengine anapokea mwingine, Mungu na upendeleo? Haya ni ya kwangu. Lakini sasa turudi moja kwa moja kwenye point. Okay, baada ya hapo yule binti akawa anakuja sana. Na ni kweli niliweza kumpa hata kipindi cha kusifu na kuabudu. Jumapili alikuwa anakuja hapa saa 1:30 asubuhi, wakati ibada inaanza saa 3. Kuna kipindi cha praise ya Kiingereza hapa. Kwa hiyo akaniambia basi naomba uninunulie na vitabu. Nilianza kununua vitabu ili ajifunze nyimbo za Kiingereza kwa sababu akumaliza form 4. Aliwahi kuniambia natamani sana kujua nyimbo za Kiingereza lakini nashindwa. Nikamwambia kuna mbinu tatu. Unaweza ukawa unasikiliza nyimbo za Kiingereza za hawa wenzetu. Kuna nyimbo nyingine zinakuja na zina play na nyimbo zake hivi. Kwa mfano I will be the Lord, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukaanza kufanya mazoezi mimi, yeye na mke wangu. Tukawa tunafanya mazoezi Jumamosi na Jumapili. Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo nikawa na vitabu vingine nampa na kwenda. Siku nyingine akikosa nauli ananiambia baba sina nauli, kwa sababu ananiitaga baba. Sina nauli, nampa nauli anakwenda anarudi. Nini kilitokea siku hiyo? Ndio narudi kwenye point. Mimi nilikuwa na safari ya kwenda Songea. Ilitakiwa nisimame, mimi ni msimamizi wa mirathi pia. Baba yangu alifariki, lakini mama yangu Ni mke wa pili kwenye ile nyumba ya maana kuna mke wa kwanza. Sasa inapofika kwenye habari ya mirathi nasumbua kidogo. Nani mke wa ndoa na nani, japo sheria inabaki. Sasa lazima pawepo na msimamizi wa mirathi. Tarehe 16 mwezi wa 3 nilitakiwa nikasimame mahakamani Songea kama msimamizi wa mirathi kutoa ushahidi, kwa sababu kaka yangu mkubwa anaitwa David aliwahi kumfukuza mama yangu kwenye ile nyumba ya baba. Nilivyomuuliza una ridhaa gani ya kumtoa mama humo? Unajua tena mkubwa ni mkubwa, alafu anasema hii nyumba mama ndo alikuwa na ndoa, mama yako hakuwa na ndoa. Kuna vitu kama hivyo vya kifamilia. Kwa hiyo kwa kuwa nina kipindi kila Jumatano na Jumamosi na Jumapili, ikabidi ni wataarifu wote wanaokuja Jumatano, wanaokuja Jumamosi na wanaokuja Jumapili kwamba nina safiri. Kwa hiyo Jumatano hii hakutakuwa na kipindi wala Jumamosi hakutakuwa na kipindi. Right? Mimi nikawa nafanya maandalizi ya safari huko, tunawasiliana kwa simu. Bwana kama ana shida na kuombea basi namwambia kwenye simu huko kwaliko. Inafika siku ya Jumatatu nikapigiwa simu asubuhi.
Ukiwa kule
Hapana. Kule ilikuwa ni Jumatano. Niko hapa bado sijaondoka, ndio tunaenda kwenye tukio. Nikapigiwa simu na nani? Na Angel. Baba yuko wapi? Nikamwambia niko kituoni. Vipi safari unaondoka? Nikamwambia lazima niondoke leo au kesho. Akaniambia baba, kuna kitu tumefanya. Hakusema nimefanya, kwa sababu pale alipo amekonvinsi na mabinti wengine, wengine ni wake za watu na nini, wapo kama 7 hivi ambao walikuwa wanakuja kwenye ibada na kurudi. Sasa mimi nilimweka yeye wakati mwingine kwa sababu ya ule moyo wake wa kujitoa. Wakati mwingine hawa anahamasisha wale wengine kwamba kama pana tatizo basi wawe wanamuona yeye anafanya maombi, au wakati mwingine wanampigia simu. Basi Jumatatu, kumbuka nilisafiri Jumanne asubuhi. Jumatatu akanipigia simu asubuhi. Baba, ile safari vipi unaondoka? Nikamwambia ndio, naondoka. Anasema please, kuna kitu tumefanya kwa ajili ya mama. Tumefanya. Najua wako zaidi ya mmoja pale. Sasa kama kuna uwezo basi naomba uje wapi huko uchukue, kuna zawadi moja japo, yani akawa anasema kama kitu kidogo sana hivi, kama ndogo sana, naomba uje uichukue. Nikamwambia sawa, nikipata nafasi nitakuja. Wakati huo natakiwa niache hapa juu pana walimu kama ulivyoona hapa, pana mabinti watatu hapo, wapo wazazi wako wawili, mmoja alikuwa yuko hapa chini kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo itakiwa niache utaratibu kwa sababu ninavyoondoka Jumanne manake kurudi ni Jumapili. Watoto bado asubuhi wanaendelea kuja, tuition bado wataendelea kuja wale wanafunzi. Hawezi kunielewa kwa sababu ya siwezi kufunga shule kwa sababu ya vitu kama hivyo. Mimi nasafiri. Kwa hiyo nikawa naacha utaratibu. Kuna wanaokula hapa mchana. Kwa lazima nihakikishe unga upo, mboga ipo ya kufika mpaka Jumapili, na hela ya balance ya kuachia wao wenyewe na uongozi wao na kuheshimiana na nini, kuachia wosia fulani ili niweze kuondoka. Sasa nikapigiwa simu ile asubuhi kwamba natakiwa niende kule, kuna kitu wamefanya. Nikamwambia nikipata nafasi nitakuja. Mpaka saa 12 jioni. Ukweli kabisa nilikuwa na ridhaa ya kwenda, lakini sikupata nafasi. Nilikuwa nimebanwa hivi. Nikampigia simu mimi. Kwanza akanipigia simu. Akaniambia baba, hauji? Nikamwambia ukweli nimebanwa, siwezi kuja. Siwezi kuja kabisa. Akaniambia sasa tafanyaje? Nikamwambia hivi, naomba uniambie zawadi hiyo ni zawadi gani ili mimi ninunue niipeleke huko unakotakiwa kwenda, ikiwa ni kwa mama au ni kwa baba au ni kwa nani. Niipeleke huko. Alafu mimi nitakapokuja, kwa sababu mara nyingi huwa wakati mwingine napelekaga zawadi kwa watoto yatima na vitu vingine. Hiyo nitajua wapi pa kuipeleka, lakini mimi shukrani zangu ziendelee kuwa asante kwenu. Haya, akaniambia ngoja basi niulize wenzangu, kwa sababu inaonekana pana timu ya wenzake wenzake pale. Ngoja niulize wenzangu. Haya, yeye ndo alinipigia simu. Mimi nikakaa, nikasubiri, wakati nikawa naendelea kufanya utaratibu hapa kupanga panga nguo nikiwa na mke wangu, napanga panga nguo na nini. After that nikaona ananipigia simu, akaniambia Pastor, nakodi pikipiki nakuja. Nikamwambia nakodi pikipiki? Ananiambia lakini nalipa kuja tu.
Sitaweza nataka kwa wakati wa kurudi anipe lifti. Kwa hiyo naomba kama nitakukuta sehemu ya kukabidhi tu alafu nirudi na hiyo pikipiki itakuwa vizuri sana. Nikamwambia so okay, hamna shida. Wacha nibaki. Basi mimi nikatoka moja kwa moja, nilikuwa niko hapa by saa 1:30, saa 2 nafikiri naelekea saa 2 kasoro dakika chache. Nikapigiwa simu hapa. Mbia niko Temboni, nasikia kwenye pikipiki, niko Temboni nakuja. Nikasema right. Basi nafikiri Esther alikuwa na mtoto mmoja tu Esther, alikuwa na mama yake hapo juu. Hapo chini palikuwa pako wazi na palikuwa hapana mtu. Nilichokifanya, akaniambia naomba tukutane basi hapo Sheli. Nikaambia sawa, nakuja. Nikamwaga mke wangu. Dia nikamwambia nachukua zawadi hapo dukani. Akaniambia sijui alinijibu sawa, sijui ilikuwaje. Nikamwambia chini hapajafungwa, wakati huo nafikiri alikuwa anafanya harakati za kumuogesha mtoto. Mimi nikatoka hapa nishuke, nashuka moja mbili mpaka nafika hapo kwa Blando, kabla hajatokeza lami pale kwa Blando. Target yangu ni Sheli. Kwa sababu niambia nafika hapo Sheli, na kwa sababu najua natokea kule, nijua atasubiri pale Sheli, alafu nichukue mimi nivuke, wao wanavyorudi warudie pale. Sasa nafika hapo, kabla sijavuka barabara, nikasikia upande wa pili mtu ananiita pastor. Nikiangalia yeye amekaa kwenye pikipiki, ile pikipiki ilikuwa na kile kiti cha nyuma. Basi mimi nikasimama upande huu. Mimi nikataka kuvuka, nikaona yeye ameshuka, akavuka na pikipiki moja kwa moja mpaka pale kwangu. Alipofika akanipa mfuko. Sijui ndani kuna nini, lakini ni mfuko wa rambo kama huu hivi. Nikaushika. Niliposhika kwa sababu pale mbele pakawa pametokeza miche ya sabuni kama mitatu hivi. Miche ya sabuni ni mirefu kuliko mfuko. Nikamshika mkono nikamwambia asante, Mungu awabariki. Ndio nakumbuka maneno niliyozungumza hayo pale. Akajibu amina, safari njema, ananiambia. Amina. Haya. Ninaachana naye nageuka kwa sababu sasa nataka kuiwa pikipiki. Nageuka tu, mke wangu huyu hapa. Kitu nilichokisikia akaniambia, Angels, nikukatalia usiwasiliane na mume wangu. Akaanza kumkimbiza. Watu sasa palikuwa na watu, magari yanapita pale na nini. Watu vipi vipi? Mimi nikamzuia kwanza mke wangu ili asiweze kunani, lakini nikaona kana kwamba akatoka akawa na sasa yule dereva pikipiki kuna neno fulani lilitamkwa pale, mwizi. Na hisi hofu ya yule dereva pikipiki ilikuwa ni kuchomwa moto. Kwa sababu binti alipotoka, maana nilikuwa ng'ambo ya barabara, akavuka akaenda kukaa kwenye pikipiki. Neno nilisikia, si nilikukataza usiwasiliane na mume wangu. Sijui alikatazana wapi wala mimi sikuwahi kupewa. Tatu. Yule mwizi, yule dereva pikipiki akakunja pale. Tap, akaanza kukimbia. Nikaona mke wangu anamkimbiza yule mtu. Nimekaa pale, ni kweli nipigwa na butwa kama sekunde kadhaa hivi. Nini kimetokea? Nimfuate mke wangu akikimbia kwenye barabara, maana hata anaweza kagongwa na magari na nini, au nirudi? Lakini pia nikakumbuka hapa sijafunga, humu ndani kuna asset nyingi tu. Sawa? Na mtoto mdogo yuko hapa. Nikaona busara ni kugeuka. Mimi nikageuka na pikipiki, sio na pikipiki, na mguu tu, ni hapo tu. Nikatoka pale nimeshika ule mfuko wangu wa zawadi. Nikaja hapa, nimefika hapa nikamkuta Esther analia. Yule mwanangu.
Yule mwanao.
Analia. Vipi? Mama amekimbia hapa sasa hivi. Mmeniacha peke yangu. Yaani ni mdogo ni sachi. Kweli nikamkumbatia yule mtoto. Sikumwambia kwamba nimekutana na mama au la, nikapanda naye hapa juu, nikamweka vizuri nguo na nini. Nikawa napiga simu kwa mke wangu nijue yupo au hayupo. Napiga simu busy, napiga simu iko busy, napiga simu iko busy. Kila ukipiga simu iko busy. Bahati nzuri nikapiga simu moja ikapokelewa. Nilimwongea tu maneno machache. Nikamwambia kwa kuwa Esther amemwacha hapa bila ulinzi wowote na ni usiku, tayari saa 2 ishafika, sasa kama saa 2 na robo hivi. Na hatukuwa na umeme. Giza, maana yuko kwenye giza afu analia mtoto wa kike. Nikamwambia kwa kuwa umemwacha mwanangu hapa na mimi unajua kwamba nasafiri kesho, ninaondoka naye. Akaniambia usiondoke naye. Nikamwambia na chini hapa nafunga kwa sababu hapa chini palikuwa nafunga kwa sababu ilikuwa nipaache ili waweze, kwa sababu ndio wanapika, wanatumia gesi na mkaa kupikia hapa. Nikamwambia na chini itabidi nipafunge kwa sababu ya usalama, ila siwezi kukosa kuondoka leo au kesho kwa sababu ya nini?
Ya Jumatano natakiwa mahakamani na gari kutoka hapa mpaka Songea nasafiri mchana kutwa, na ni mchana kutwa. Kwa lazima Jumanne usiku nifike kule, Jumatano saa 3 nifike pale mahakamani niseme ninachoweza kusema, kwa sababu mimi ndio itakiwa shahidi pekee na wa muhimu kwa siku hiyo. Basi akaniambia subiri, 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 nakuja nini nini, usifunge hapo. Hapo chini kuna vitu vyangu natakiwa nivitoe na nini nini. Ikabidi nikae nisubiri kwamba vitu vinakuja kutolewa kwa sababu naye pia anasoma. Kwa hiyo inawezekana pengine maperfect yake na nini, japo ndio ameshaanza likizo. Sasa nikasema pengine inawezekana ukafunga na makufuli afu kuonekana kuna shida itatokea. Basi ngoja nimsubiri. Then nimekaa dakika nyingi kidogo zilipita. Nafikiri walikuwa wanawasiliana sasa baada ya kutoka yeye nafikiri alikuwa na namba ya simu ya mume wa yule binti.
Huyu shemeji.
Walikuwa wanawasiliana muda mrefu.
Huyu mama mchungaji.
Ya huyu mama mchungaji. Nimemfuma live. Nani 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 nini? Ndio nafikiri point aliyopewa. Ili yule apate munkar ya akamwambia hivi anakuja na pikipiki huko, nafikiri kwa maelezo niliyokuja kusikia baadaye hapo. Kwa hiyo msubiri. Msubiri. Kwa hiyo kweli Damas akamsubiri mke wake kule. Akanipigia simu. Sijafuta zile message mpaka leo. Akanipigia simu. Wakati mke wake amefika kule akaanza kumpigia. Umetoka wapi? Nini? Alafu anapiga simu. Mimi napokea. Nasikia umetoka wapi? Ulikuwa kwa nani? Kwa mama yako? Sina nini? Anampiga. Nikamwandikia message. Simu nayo hapa, ile message naikumbuka sana. Nikamwambia hivi, unaweza ukaua kwa maneno ya kusikia. Subiri uthibitishe ushahidi. Baadaye nikaona ghafla mke wangu anakuja na pikipiki. Kumbuka nilimwacha hapa tu Sheli, nafikiri kama shuka hapa Sheli, unajua iko hapa tu. Ghafla na pikipiki ta. Akaja kaka yake.
Kake na
Kaka yake huyu mke wangu. Wameshapiga anatoka Kiluvya. Kwa nafikiri alikuwa anakusanya na kusanya na fulani hivi. Yeye anaingia na pikipiki hapa na kakake anaingia na pikipiki. Basi baadaye yani kana kwamba mtu amejaa pressure fulani hivi.
jambo likawa kubwa.
Nikabaki nasubiri. Kidogo naona yule mwanaume Damas ndo anaingia anapaki pikipiki pale. Mimi nasubiri nini nikisikie. Anakuja akaanza. Oh, mimi siku zote nimemkatalia Angel asiwasiliane na wewe. Kwa nini leo mpaka mmekutana? Si mlikuwa mnawasiliana? Nikamwambia Angel umemkatalia asiwasiliane, mimi uliwahi kuniambia? Hapana. Angel asiwasiliane. Na Angel kama aliwahi kuambiwa ukweli, mimi hakuwahi kuniambia kama mke mama mchungaji amesema nisiwasiliane na wewe. Basi alipofika hapa mimi nikatamani kumsikiliza, lakini kwa kweli hata waliokuwepo make ni kama alijaza watu hivi. Ni kelele tu nyingi. Nini tatizo? Oh, leo nimekuta mwenyewe. Angel, mimi nishamkatalia asiwasiliane na wewe. Na nimesha kusikia maneno mengi tu. Nimewahi kusikia maneno kwa watu hapa. Nilikuwa nathibitisha tu leo nimefuma sio live. Na nini? Nikajisikia taabu kidogo kwa sababu obvious pote wanajua kama mchungaji na watoto wao wengine ni Waislamu, wengine ni vitu vingine. Lakini nikajisikia taabu kidogo. Kesho na kesho kutwa naenda kumshuhudia nani? Nikamwambia hivi, unaweza kuyathibitisha haya maneno? Oh, najua kuna 1 2 3, maneno mengi yaliongeleka. Baadaye yule Damas akaanza kusema, nilikuwa napigiwa simu kila siku na mama mchungaji. Nilikuwa si amini, lakini leo nimeamini. Wakati nakuja na ile zawadi nilisahau kipengele kimoja. Nikaja na mfuko kama ulivyo bila kujua ndani kuna nini. Nikaja hapa wakati niko na Esther nikajaribu kuangalia, kulikuwa na miche mitatu ya sabuni pamoja na upande mmoja ni upande mmoja basi kuikunjua kitenge.
Nimeomba kitenge.
Ya kitenge. Si nini. Hata obvious kwa obvious nimetoka pale katika hali kama hiyo, hata kukiangalia vizuri ni kitenge cha aina gani kweli sikukiangalia. Kitu tu nilichoguswa ndani kwamba hii ni moyo wa mtu ameamua mwenyewe kutoa, amekodi pikipiki sio kwa hela yangu, kwa hela ya kwake, aje kwa ajili ya upendo wa kwake. Nikachukua kwenye begi yangu, niliacha nafasi juu, nikaweka tu pale juu, nikafungua begi, nikakipachika pale juu, nikafunga wakati najiandaa kuondoka. Basi bahati nzuri wakati wanakuja nikatamani kujua nini kilichotokea. Ukweli hata kama ungekuwako kwenye yale mazungumzo, maanake ungepata picha kwa ufupi kwamba nini kimetokea, lakini pointi iliyowakusanya wale watu wote kwamba tumemfuma live. Hiyo pointi hata kama mimi ningewahi haraka na kufika. Nikataka nipate ushahidi.
Wakatoka kina mama humu ndani, wakatoka na watoto wadogo, wengine wakawa wanacheka vile vicheko vya ajabu ajabu. Mimi natamani nijue nini ambacho kimetokea na kipo, lakini kwangu ilikuwa vigumu ukweli. Pasinga alikuwa na kesi, ilitakiwa nibaki nihairishe ile safari mpaka nijue ukweli wa ile jambo. Lakini ndio Jumatatu saa 2 usiku inaenda saa 3 sasa. Na kwa namna yote sina tiketi hapo. Kwa namna yote lazima nisafiri Jumanne ili Jumatano saa 3 asubuhi nisimame mahakamani Songea. Kwangu ilikuwa ngumu. Nikawa najiuliza nifanye lipi, niache lile au Mungu hataki niende kule? Lakini baadaye nikaona hapana. Wakati mwingine hasira, wakati mwingine ajaribu kuipisha. Lakini wakati anaendelea maneno hapa, akiwa yule kaka yake, akiwa yule Damasi na nani, alikuja na yule dereva bodaboda ambaye alikuja moja kwa moja aulizwe. Mimi nitegemea aulizwe yule dereva bodaboda kwamba ulikuja na, akasema nilikuja naye mpaka hapo, na alimkabidhi zawadi, sikujua ni zawadi gani. Alafu baadaye nikasikia mama anaanza kupiga kelele. Ndio point nilisikia yule. Basi mimi nikategemea hilo litakuwa ni point ya msingi masikioni mwa watu, wajaribu baadaye watulie, tufike mahali tuanze kuulizana kwamba kulikoni, kimekuwaje na nini. Basi mimi nikatoka hapa nika baada ya zile vurugu, zilitokea vurugu nyingi in such, maneno mengi ya kejeli kwangu mengi sana ambayo kimsingi yaliniumiza sana, yaliniumiza. Lakini nikaona basi kwa kuwa nimeumbwa ni mwanadamu na namtakiwa kuwa hivi. Baadaye wakati nataka kufunga mlango, mke wangu akasema huwezi kufunga mlango kwa sababu hapa ni petu, sio pako. Nikamwambia sawa, lakini nimekupa ufunguo wa nyumbani. Lakini pia mimi najua ninapotoka Songea nitakuja na mizigo. Nashuka stendi hapa Mbezi. Nisipokuwa na funguo natoka katika hali hii tena, sio ya kuwasiliana kwa simu, bana niletee funguo. Unapata? Maana yake katika hali hii inawezekana ukafanya kitu cha kunikomoa fulani. Lazima niende na funguo moja nyumbani. Funguo za akiba ziko nyumbani. Kwa hiyo nimekupa funguo nyumbani. Kama unataka kurudi hapa kufungua chochote, nenda nyumbani, fungua, kachukua funguo na zijua zinapokaa za akiba, uje hapa. Yeye akawa anang'ania nimpe zile funguo nilizonazo mimi. Sikuona kama inaingia akilini hivi kidogo, kwa sababu funguo anazijua zilipo na mimi funguo nazijua zilipo. Akasema kule hamna. Tukataka kuondoka mpaka na mchungaji mwingine. Bahati nzuri alikuja mchungaji mwingine jioni, na mheshimu sana yule mzee. Akaja hapa akajaribu kumuita Mrs peke yake, kumuuliza kule, bwana unajua hicho unachokifanya, sijui aliongea naye nini. Lakini then akaniita mimi pembeni, akaniambia bwana, kinachotafutwa hapa tunakijua. Kwa wewe nyamaza, usianze, kwa sababu ilifikia mahali mpaka tulianza kushikana mwilini. Maka nafunga mlango, mtu anakuambia ufunge mlango hapa. Kama wewe komando, mimi ndio komando mara mbili. Kwa vitu kama hivyo, vitu kama vikawa vinaongeleka. Nikaona kweli mwishoni nikafunga mlango. Mdogo wake akasema mwache afunge, akifunga mlango sisi tutavunja ofisi ya kwangu, eneo ambalo najua usalama wake. Shemeji ambaye sijui ni vitu vya kuelekea kudhalilishana hivi, mpaka watoto wadogo wanavisikia, maka walikusanyika kusanyika. Nijisikia taabu sana kweli, nijisikia taabu, mazingira fulani magumu hivi. Kwa kweli nikabidi niwapishe hapa. Nikaondoka. Wakati naondoka mke wangu hakutaka niondoke, akawa ananivuta, anavuta shati, mara akashika na nguo yangu akachana na nini, kana ondoka ananiambia akabadili nguo, yani kana kwamba amnifanye. Mimi nikarudi nikabadili nguo. Lakini lengo la kutoka ilikuwa sio kwamba niondoke ule usiku, ile nipishe tu zile kelele, alafu then nirudi tukae. Nikatoka nikaenda mpaka saluni hapo, lengo ninyoe. Baada ya kunyoa, bahati nzuri wao wamekaa hapa, wakaamua kwanza hapa wakati wa rapsha akaja akafungua begi langu, akatoa ile nguo niliyopewa kama zawadi na zile sabuni akazirusha rusha hapa, akazipiga piga chini, akamwambia wewe mchungaji mzima sina nini na nini, una zawadi kama hizi ndio zikudhalilishe, si vitu na vitu kama hivyo. Sikuweza kuzuia mdomo wa mtu kuzungumza kama alivyotaka mwenyewe kuzungumza, akazungumza alivyoweza kuzungumza. After that mimi nikawapisha. Ni kweli nilifika tu hapa saluni nikanyoa. Nilivyorudi hapa nikakuta watu wametawanyika, nikamgongea mama mwenye nyumba nilikopanga kwake. Mama, yeye nimerudi na kwa sababu sikujatoka vizuri natakiwa niondoke asubuhi. Nikamwachia funguo. Nikalala hapa, itakiwa ni lazimika sana nilale tu hapa juu kwa sababu asubuhi ni wahi magari hapa.
Wameshafika Kiluvi. Lakini nikiwa niko hapa ikabidi nimshukuru Mungu kwamba Mungu, sijui hiki kitu kinakuja kwa mazingira yapi au unataka kunifundisha nini. Wakati namshukuru Mungu hapa, kabla sijaanza kumshukuru Mungu nikampigia simu mama ambaye ni mama mkwe, nihakikishe kwamba kwa sababu aliondoka yeye na mtoto, alinikatalia mtoto kwenda naye Songea. Nikampigia simu mama nitake kujua kwamba wamefika salama. The way napiga simu, mama shikamoo, marahaba. Yaani anaonyesha kama panic fulani hivi, tayari ameshaambiwa vitu vingi. Kwa nini umempiga mwanangu? Nani aliuliza vitu kama hivi. Kama mama, mimi ndio nimekupigia simu na ungenisikiza kwanza shida yangu ni nini. Mimi siwezi kushikiliza. Ambia basi mama, kama imefikia hivi, mimi nitaka tu nijue amefika salama nyumbani. Akasema amefika salama. Nikamwambia basi kama amefika salama mimi nashukuru. Kesho mimi nasafiri naenda kwenye habari ya kesi. Akaanza kuongea maneno fulani kama ya kujaa jaziba, nikakata simu. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kanajisika kwa maneno ya kusikia. Basi asubuhi yake mimi namshukuru Mungu, nikatoka hapa salama, nikaacha funguo kwa mama mwenye nyumba, nikamwagiza maagizo haya. Kama atakuja mtu yoyote na kuachia funguo wewe, ili ufungue, hakikisha hivi vitu ndani, kwa sababu ndani kuna vitu vingi, kuna laptops, kuna photocopies, kuna vitu vingi vya gharama viko ndani. Kwa hiyo kama atafika, naomba hakikisha kitu ambacho anataka kuchukua achukue. Alafu akaniambia kwa nini usinge macheni? Nikamwambia funguo mwingine upo na yeye mwenyewe anajua ulipo. Kwa mimi wacha niondoke. Kweli saa 11 asubuhi nikabeba begi langu, halina ile zawadi hata hii. Zote zishatupwa huko, na wakati ule Damas amekuja ndio alikabidhiwa ile. Kaambia ona hiki ndio mke wako anachomuonga mme wangu. Ni maneno ambayo hata mwenyewe nafikiri angesikia angemuumiza, kwa sababu najua alitoa ile kitu kwa lengo la upendo tu. Basi mimi nikatoka asubuhi nikasafiri. Sikuwa na chaji kwenye simu siku ile. Nimesafiri na simu haina chaji. Nafika Njombe nikaweka kwenye, kwa sababu kuna kuchimba dawa dakika 10 sio Njombe. Nikamwambia bwana naomba niwekee tu japo niwashe. Ilivyowaka ile nikaandika message kwa walimu wa nilionao hapa, walimu wa watoto. Nikamwambia naomba andikeni message kwa wazazi, fungeni shule, kwa sababu asubuhi nilipompigia simu mwalimu akaniambia mama alikuja asubuhi, wamevunja mlango huu, wameweka makufuli mengine. Sasa nikaona hakuna maana ya kuacha funguo. Kama amesha funguo ameacha, hajaacha funguo. Nikasema okay, basi isiwe shida. Basi andika message kwa wazazi wa watoto, fungeni shule Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Mimi kwa namna yote Jumapili lazima nitakuwa nimeingia hapa, Jumatatu nitakuwa nimeshajua suluhu ya kuendelea na shule na chuo. Basi nafikiri alifanya hivyo, aliandika message kwa walimu kwa wazazi akawatumia, ikafungwa shule bila kutarajia hiyo. Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Wakati haukuwa msimu wa English medium, huwa tunafunga mwezi wa 4, mwezi wa 7 na mwezi wa 12. Tumeanza kwa mfumo huo. Sasa ulikuwa ni mwezi wa 3 tarehe kwenye 10 na sasa sio wakati wake, japo tunaelekea Pasaka, likizo ya Pasaka ni lazima, lakini tulilazimika kufunga siku 3 kwa issue hiyo iliyotokea. Sasa nimempigia nikiwa Njombe, nikamwambia basi kama ni hivi andika message waambie wazazi kwamba siku hizi 3 vyovyote tutakavyosema, walimu wanakwenda sehemu na vyovyote, lakini kwa sababu hapo chini ambapo anategemea kuwa na chakula tayari pamewekwa makufuli mengine. Kwa hiyo watakuja watoto hapo wasipokula, lawama zote zinakuja kwa mkurugenzi. Mkurugenzi, basi wacha. Kweli akafanya hivyo, mimi nikaondoka. Kipindi chote nikiwa nyumbani sikupokea simu ya amani ya kati ya mimi na mke wangu. Sikupokea simu hiyo, japokuwa walikuwa napigiwa simu wa mama yangu na wengine wengine wakiambiwa kwamba tunaomba niombee msamaha kwa nani? Kwa pastor. Niombee msamaha. Wakimuuliza nini? Maelezo kwa sababu wakati mwingine simu zilikuwa napigiwa mimi sipo. Kama ananiambia bwana, mbona mke wako ananiambia tuombe msamaha? Mimi sikueleza chochote nyumbani kwa kweli. Sijaeleza chochote. Lakini kitu ambacho nilikisense wakati nimefika tu siku ya kwanza, kuna dada yangu nilifikia pale mjini kwa dada yangu mmoja hivi. Ikapigwa simu kwangu, umefika? Nikaambia ndio nimefika. Akachukua. Baadaye akaniambia uko na Pendo? Pendo ndio mdogo wangu. Ambia ndio, mpe simu. Nikampa simu, akamwambia toka kwanza nje kidogo. Akatoka nje kidogo. Swali liloulizwa kule, unajua damu nzito kuliko maji. Swali liloulizwa kule, akaulizwa amefika na nani?
Kana kwamba hata wakati wa kusafiri bado tulikuwa tumetengeneza dili ya kusafiri na mke wa mtu. Sijui alichojibu. Kwa sababu the way aliniona peke yangu, najua alijibu kwamba nimemwona peke yake. Anarudisha simu, nikapokea message ya Mapunda. Umeamua kusafiri na mke wangu. Nafikiri naye kwenye simu. Umeamua kusafiri na mke wangu, mnawasiliana kwa Voda, yakaanza matusi matusi mengi. Ukweli nikiwa Songea sijamjibu mtu chochote. Nikabaki tu kimya. Zaidi ya siku ya Jumamosi kabla ya Jumapili kurudi, nikamjibu message Mapunda. Nikamwambia siku zote unaendelea kunituhumu uongo ili nifanye vile unavyovitaka wewe. Kumbuka mimi ni mchungaji, sizuiliwi kupokea simu ya mtu yoyote. Kwa hiyo yoyote atakayenipigia simu natakiwa kupokea, kumsikiliza. Wanasema usikatae wito, kataa neno. Sasa mtu mpaka anafikia mahali anatumia vocha yake kukupigia, maana inawezekana kuna kitu anataka kutaarifu. Kwa hiyo habari ya kusema kwamba kwanza akaniambia usiwasiliane, sitaki kuwasiliana na mke wangu, zile nini? Mwishoni siku ya Jumamosi ndio nimjibu, nikamwambia hivi, mimi siwezi kupangiwa na wewe watu wa kuwasiliana nao, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo nitawasiliana na mtu ambaye moja kwa moja kama mimi nina ugomvi na wewe, wewe hutaki kuwasiliana na mimi, sio wote ambao wataki kuwasiliana na mimi wataka kuwasiliana, lakini usinipangie kwamba fulani fulani, huwezi kujua chanzo chake wapi tulikutania. Sijui hayo mambo aliyokutana nayo amemueleza mume wake akumueleza, sijui, lakini ndio source ya kukutana. After that nikarudi. Nimerudi siku ya Jumapili, nimeingia hapa saa 2:30 usiku. Nilipoingia saa 2:30 usiku nikaja hapa juu kwa sababu chumba kwa pamefungwa. Hapo juu funguo hapa juu, kufuli za vunjwa ni za hapa tu. Ya hapo juu ilikuwa hapo bado funguo kile. Nikaomba funguo kwa yule mama, nikafungua kufuli moja hapa juu, nikaingia hapa juu, nikaweka mizigo yangu niliyokuja nayo na nini, na ikabidi nianze kushukuru Mungu. Niko hapo juu. Hakuna neti, hakuna godoro, hakuna. Nikasema leo nitakesha kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwanza tu kunisafirisha salama na kurudi salama, kwa sababu wakati mwingine ukikutana na ajali huko na hujatengeneza bado na watu ambao pengine walikuhisi au ni kweli ulifanya, inakuwa sio kitu kizuri. Pengine tunaamini kwamba huko tunakoenda unawezekana ukaingia kwenye njia ambayo hukutarajia kuingia. Kwa hiyo nikakusudia kufanya mkesha wa kwangu peke yangu hapa. Lakini baadaye kanijia wazo, nimechoka sana. Ngoja nipumzike, nitege alarm iniamshe saa 6. Kwa sababu mara nyingi napenda kuomba saa 6 mpaka saa 9 usiku. Iniamshe saa 9, ni saa 6 nianze kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kuna vigodoro fulani viko vyembamba hapo juu, kama umepanda ukuta watoto wamelala. Kwa hiyo nikakilaza kile kimoja pale bila neti, japo pana mbu wengi sana msimu hii ya mvua mvua. Nikalala pale. Wakati nimejilaza nikasikia simu, kuna mtu ananipigia ti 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 ti. Nikapokea, hello, naongea na nani? Nikaambia kwanza naongea na mchungaji Dennis. Nikaambia ndio mwenyewe. Uko wapi? Nikaambia ndio nimerudi leo kutoka safari. Mimi naitwa Kanal nani? Nishamsave hapa. Alinitambulisha jina fulani kwa jina la Kanali wa jeshi la wananchi. Bwana, mimi nimepata malalamiko na inaonekana wewe unatembea na mke wa mtu, na mimi nataka nikuambie kwamba mke wa mtu ni sumu. Kwa hiyo kuna hiki na hiki, akanieleza, akaniambia mke wako ameconfirm hicho kitu. Alafu tumemuuliza shemeji mwenyewe yule mke wa nani, ameconfirm hicho kitu. Na watu wengine wameconfirm hicho kitu kwa sababu kuna zawadi ya kitenge uliletewa. Nikamwambia ni kweli nililetewa zawadi ya kitenge. Sasa nikaambia ukweli ni kwanza nimechoka sana sasa hivi. Unajua umelala tu saa 3 ile, afu saa 4 nafikiri simu ndio inapigwa. Kaambia ukweli nimechoka sana. Yaani hata namna ya kueleza utanisamehe. Lakini kwa kuwa nimerudi, wewe si kanali. Akaniuliza namba zangu, kikosi ulichotokea na nini. Nikamwambia bwana, mimi binafsi napatikana Mbezi. Ofisi zangu ziko strict kabisa. Ukifika Mbezi mwisho ukanipigia simu nitapokea. Njoo moja kwa moja. Njoo na msafara wa jeshi au njoo wewe mwenyewe ulivyo. Uje uconfirm huo kweli. Unajua tumesha approve na nini, unajua kuna mambo ya mitandao, tuta draft message na nini na nini. Nikamwambia naomba udraft hizo message kwa sababu si kuna mambo ya kwenye mitandao, ukienda pale kuomba print out unapewa message zote zilizoenda, message zote zilizoingia, tarehe na siku na zilikuwa. Ukisoma zile message zinaelezea tu kwamba hawa watu ni watu wa aina hii.
Sasa mimi nataka nikuonyeshe na nini na nini na nini. The way ametambulisha kanali, kimsingi mimi nitakiwa nimwambie jambo afande. Sawa? Lakini unajua saa hizi kuna makanali wa kwenye simu. Sawa eh? Kwamba mimi kanali kumbe jamaa private tu, unaona eh? Akaniuliza mpaka cheo changu ni ufikia wapi na nini, nikamwambia mambo yote ukitaka. MMJ wana taarifa zangu, nimekwenda mission nyingi hapa nchini, nimekwenda Sudani, nimekwenda Lebanoni, nimekwenda wapi, hizo zote nimekwenda, na huko kote hakuna sehemu ambako nimeandikiwa kosa. Na huko kote mpaka wanajeshi wenyewe wananiita mchungaji. Kwa nini wananiita mchungaji? Si kwamba nikiwa kule nchi za watu nilishindwa kufanya hivyo vitu vya kipumbavu. Nilikuwa na uwezo wa kuvifanya, lakini nilikuwa sivifanyi kwa sababu kundi langu sio la kuvifanya. Sasa mimi unajua kidogo kama complain, nikamwambia bwana haina haja complain. Mimi nasema nimechoka, ndio natoka safari sasa hivi saa 4 usiku. Nimeingia hapa saa 3. Kama una msafara wa jeshi au una chochote unahitaji kupata data yoyote, mimi nitakupa ushirikiano. Wewe njoo tu moja kwa moja. Njoo na hao na nini. Nasikia mlikwenda mpaka Temboni huko, sio kuna guest, sio kuna kitu gani? Nikasema right. Hamna shida, vyote sasa vitafahamika. Na hicho nimekisikia pia kwako. Ndio maana nimesema niko tayari hapa nilivyo. Twende mpaka kwenye guest. 1 2 mpaka hapo akuambie sura hii amewahi kuiona hapo. Naweza nikawa nimeingia kwenye nyumba za watu lakini sio guest. Naingia kwenye nyumba za watu kwa issue moja tu, kama ni maombi, kama nimeitwa. Na nikifika pale nafanya maombezi kilichonipeleka na kurudi. Lakini guest ndio ninaanza nikaona message nyingi. Oh, sijui mlienda Temboni, mliwahi kupata ajali na nini. Ni kweli wakati fulani ninamfuata Esther. Esther huyu wa kwangu anasoma Kibamba. Nimetoka na pikipiki hapa nafika hapa Zebra. Nilimgonga mama mmoja na pikipiki. Tap. Yeye sio kama nilimgonga, isipokuwa walikuwa wameruhusu kuvuka. Walivyoruhusu kuvuka, baadaye wakawa wameruhusu magari. Sasa yeye akuvukia pale Zebra, alivukia mbali kidogo hivi. Kwa hiyo wakati magari yameruhusiwa kutoka, kuna Costa, pikipiki inapita kwenye service road huko. Yule mama alitoka huku kwenye hicho kiukuta, ni kama alianguka. Akaja akasukumwa na ile gadi ya pikipiki. Ile nanga ile ikamsukuma, akarudi tena akajibamiza kwenye ule ukuta, akajigonga, akachubuka hapo. Watu wakaanza kumtukana yule mama. Nikamwambia hapana, mwacheni. Huwezi kujua nini kime. Mimi nikapaki pikipiki pembeni, nikaingia. Mama vipi? Akaniambia najisikia kizunguzungu, natoka hospitali. Alikuwa na mama mmoja hivi. Nafikiri walikuwa wawili. Nini kimetokea? Kwa ule ukuta ulikuwa umemchana hapa. Mimi nikasema basi isiwe shida. Ngoja nimwaishe hospitali. Nikamchukua nikamweka kwenye pikipiki. Nikashuka naye pale Kipasika na yule mama akiwepo. Simkumbuki jina, kila nyumbani kwao napajua. Hata ukitaka ni kweli kule Temboni kwa kule ndani hivi kidogo. Nikaenda nikamfikisha pale Kipasika. Fika pale kuna dada mmoja alikuwa sio Kipasika, ni Kipasika alafu ile pale chini. Kwa dada mmoja nimhudumia hapa, Muislamu anaitwa Dia Latifa. Latifa ni nesi wa pale. Kwa hiyo nilijua nikimfikisha pale nimwachie Latifa aanze kumshughulikia, mimi nimfuate mtoto. Nikirudi nije kulipa bili nimwachilie. Yaani tu kwa upendo. In such yeye mwenyewe alikuwa na makosa. Watu wote walikuwa pale waliona kwa sababu alitoka huko alidondokea pikipiki. Sasa nikaona ile kitu kwenye message. Ninayo message mpaka kesho. Kwamba mlivyokuwa mnaenda mlipopata ajali, si mlienda na mke wangu kwa ajili ya si muende guest. Unaona eh?
Hata mimi nimeelezwa hivyo.
Ehe, mlikuwa mnaenda guest. Wakati huo namfuata Esther, kila saa 9 natoka hapa namfuata Esther. Ilinitokea hapa. Nikarudi na yule binti hapo, na yule mama, sio binti, yule mama. Nikamwacha hapo, mimi nikachomoka moja kwa moja kumfuata Esther. Wakati narudi nilikuta bili hapa shilingi 31,000. Wamemshona sijui nyuzi 3 hapa, sio wamempima na malaria anayo na vitu vingine. Nikalipa 31,000. Mama nyumbani unakokumbuka na pakumbuka. Ngoja basi nikuweke kwenye pikipiki. Sawa, baada ya kumrudisha Esther hapa, ilikuwa niendelee na kipindi hapa juu, nikawaambia niliokuwa nao hapa kwamba jamani, nimepata ajali. Nikawasimulia kifupi, kwa hiyo natakiwa nimkimbize huyo mama kwake. Kwa hiyo nikaenda hapo nikamchukua, nikamkimbiza, nikajua Salanga kule ndani ndani kule. Nikampeleka, nikakutana na familia yake, nikakaa pale nikaomba na familia yake, mimi na yule mama. Wakati nimetoka kumchukua Esther. Ila kuna message hapa inaniambia kwamba wakati ule napata ile ajali kwamba nilikuwa na Mke wake. Sasa kuna kitu ambacho nimejaribu kusense ni kwamba baada ya kutoka pale, wale watu akiwemo na huyo mke wake walikuwa hapa juu, na ndio kati ya watu ambao niliwasimulia kwamba kilichonipata ni nini. Walikuwa wako hapa juu. Huyo Latifa alikuwa ameenda Zanzibar, sasa mara nyingi anakuwa yuko hapo kwenye hizo kazi. Pale sikumkuta. Kwa hiyo nilihudumia tu watu wengine. Yule mama mwenyewe alikuwa anajitambua akajihudumia. Baada ya hapo nimekalipa 31,000, nikamchukua kwa pikipiki nikampeleka huko. Na message kwenye simu. Ulipopata ajali, sijui kupata ajali, mimi nimeendesha pikipiki zaidi ya miaka toka mwaka 2010. Hapa Dar es Salaam natembea na pikipiki barabarani huko, naenda mpaka Kumbagala wapi, na pikipiki tu mara nyingi. Gari mara chache chache, lakini mara nyingi natumia pikipiki. Mlipopata ajali, ni ajali moja tu. Sana sana mwaka 2011 kuna gari moja pale Suka ilinibana hivi. Ikafika ikatamani kukanyaga mguu wangu hivi. Ni mazingira ambayo ninayafahamu kwa nini yalitokea. Nilikuwa mimi, mke wangu na mtoto. Ndio ajali ya kwanza ambayo naihesabia. Lakini tokea hapo hii message ikani create kile kitu kwamba sasa huwa najiuliza ukweli, ile message nili rush, yani nili flash kwa mke wake. Wakati nikiwa kule, nafikiri tuhuma za huku wote walidai kwamba ninaye mimi Songea. Lakini kitu ambacho nilikuja kukipata kutoka kwa mke, no, sio mke, kwa sababu mke wake pia kuna siku anipigia simu. Kutokea hapo wakati wa hiyo mimi nikiwa kule, tuhuma nyingi zilikuwa zinaonekana kwamba ninaye kule. Lakini nikaja kupata kwa rafiki zake wale, nikwambia pana kundi karibia watu 7 walioshuhudia ule ugomvi. Yule binti baada ya kupigwa, sio alishikiwa panga, sio kisu, akaambiwa na kukata kichwa na baki nacho kiwiliwili na mpelekee mchungaji. Nafikiri lugha kama ilitamka. Wale mabinti na waume zao wakaamua kumtoa yule binti, kumficha. Wakaenda kumficha nyumba nyingine hapa jirani. Kwa hiyo akaanza mara ameingia kwa huyu. Najua wewe umemficha mke wangu. Mara kwa huyu. Mmoja kati yao akasema kwamba mke wako ni naye mimi. Wakati mimi niko Songea naendelea kupata tuhuma kwamba ni naye huko. Mke wako ni naye mimi. Kama unataka nifanye chochote unifanye. Akaenda kwa mume wake saa hiyo hiyo. Akaanza ugomvi na mume wake. Mke wako ndio ameficha mke wangu, sio anafanya, sio afanya. Wakati kama yule mke wake, maana yake naweza kusema kama ni mshirika mchanga, hajakomaa kama huyu ambaye walao amekuja siku nyingi akaona hata muujiza wa Mungu anavyofanya. Nikaliachia hapo. Sasa kutokea hapo kwa huyo, kutokea kwenye hiyo kwamba tutamkata siku ile itapeleka huko, wakamficha yule mwanamke. Nini walikifanya? Nafikiri walimchangia nauli huko wao wenyewe. Kwa picha walioiona, mimi sikuiona. Kwa picha walioiona wakamchangia nauli, akaenda Iringa. Sikia akiwa amevunjika sio kidole, kidole gani sijui, lakini akiwa amevunjika hicho kidole. Basi wakati bwana naendelea kupata message nyingi tu, nyingine za matusi, nyingine za nini, za mimi nimeendelea kukaa kimya tu. Mwishoni nikamwambia mimi niko hapa. Nimerudi hapa. Kama una polisi, kama una wanajeshi, kama una, si walete. Uje na huo ushahidi. Kwa sababu yeye ushahidi wake ni ile kile kitenge, ile zawadi, na alipeleka siku dada yake huko na wapi na wapi na wapi. Lakini baadaye kuna siku moja Angel alinipigia simu, alinieleza vitu vingi sana. Huyo mke wake akiwa Iringa, mimi nilikuwa nimesharudi hapa. Anasema hivyo vitu vyote anaeleza ni dada yangu anaitwa Uria. Ni kati ya watu, niseme tu kati ya watu ambao nisema nilikuwa na watu watano. Kati ya watu ambao hawakupokea. Na siwezi kueleza mengi sana, nimeongea naye vitu vingi. Unapotaka kumtibu mtu kwenye tatizo lake, jambo la kwanza tengeneza upendo. Huyo Uria mwenyewe nimeongea naye vitu vingi. Na ni kati ya mabinti ambao mimi niliwahi kutoka naye kwenda mpaka hospitali kupima. Hata akiwepo hapa. Baadaye yeye akaniambia, bwana, kumbe nasikia maneno haya yote ameongea dada, na akimwambia Mapunda kwamba mdogo wangu ni mpumbavu sana, sina nini nini, na yeye mwenyewe ametoka kule amekuja kwa Mapunda. Sijui kama ushaipata hiyo picha. Ametoka kule kwa sababu yeye ana mume ni binti tu wa kazi wa mji fulani. Ametoka kule amekuja kwa Mapunda ale hao watoto. Kwa hiyo akaniambia kule, akaniambia kumbe dada yangu alikuwa haifurahii ndoa yangu. Alichokuwa nakitaka alikuwa anahitaji mume wangu. Hilo sihitaji kutani sana. Wao wenyewe ukikutana nao kwenye kubalance story ndio utajua nini ukweli.
Lakini ni kweli Ulia mimi nimekaa nimeomba naye, Angel nimeomba naye, na dada yao Rachel nimeomba naye. Kanuni ya Wakristo, especially wachungaji, tuna kanuni moja tu, na hiyo inatuguide na Mungu mwenyewe. Anasema aliumba mtu mume na mtu mke. Hilo jambo la kwanza kama mchungaji lazima nilisimamie. Mtu mume na mtu mke. Hatujakatazwa kuacha. Ukioa unaweza ukatoa talaka. Lakini ukishatoa talaka, kinachofuata hapo, aidha mmoja wenu afe au mrudiane. Sawa? Na penda niseme tena kwamba kama mchungaji na ninayehudumu katika huduma ya maombi, sijawahi kutamka hiyo kauli mimi. Yeye anajua wakati ninamfahamu Angel palikuwa na shida kubwa kwenye ndoa yao kwao. Kama huyo Damas angekuwa na ufahamu toka tunafahamiana mpaka leo nini kimetokea kwao, nafikiri yeye mwenyewe kuna vitu fulani atakuwa anaviprove. Lakini nirudi tena hapo kwamba sijawahi kutoa hiyo kauli na siwezi kuitoa hiyo kauli. Kama hata tu ningekuwa Mkristo wa kawaida, acha mchungaji, Mkristo wa kawaida, sikupaswa kuitoa hiyo kauli. Sasa chaguo la Mungu, niliwahi kupigiwa simu na yeye mwenyewe akaniambia, najua umemwambia mke wangu kwamba eti mimi nilitumia madawa kumpata. Siwezi kumzuia mtu kuongea kile anachojisikia ndani yake kwamba ameongea. Na hilo mimi sijalisikia kwa mtu mwingine, nimelisikia kwa Mapunda mwenyewe. Na nikirudia message ya kwanza kabisa kumwandikia, nilimwandikia hivi: jambo lolote jaribu kuprove, usifanye maamuzi mpaka kwanza umeprove hicho kitu. Ilikuwa vizuri, yeye amesikia kwa nani? Kwa shemeji yake. Aje hapa na shemeji mtu. Bwana, wewe ulisema hiki na hiki na hiki. Sasa kama muhusika mwenyewe anasema hajakubali, manake kwa maana moja au nyingine ile neno nitakuwa nimeongea na nani? Sina, na huyo shemeji yake ambaye ndo anapeleka maneno. Sawa? Sasa kama nimeongea na shemeji yake, ilikuwa vizuri kuja shemeji yake mwenyewe hapa, niliwahi kutamka hilo neno. Lakini pia mimi sikatai, kwa sababu mimi nimekuwa mchungaji wa vijana miaka mingi sana. Najua tabia za vijana. Najua. Especially mwenyewe kabla sijaokoka, niliwahi kuwaahidi wengi kwamba nitakuoa. Lakini wengi hawaoi walichokiahidi. Lakini pia kuna wengine wanaweza kusema bwana mimi fulani natembee naye, wakati tu pengine unampenda tu, hata hujawahi kumwambia. Inawezekana, siwezi kukataa, inawezekana maneno haya yameshaundwa, kwa sababu kila kinachozungumzwa kina chanzo, yameshatamkwa sehemu ili yaje. Sasa ili kuprove, sababu niulize mimi ambaye ndo nimetoa hiyo kauli. Sasa mimi sijaulizwa, ila nimepata tuhuma kwamba niliwahi kumwambia nani. Sasa kama Angel anasema hajakubali kwamba kuna mahusiano au nimewahi kutamka kitu chochote, huyo niliwahi kumwambia ni nani? Amekuja kusema bwana mchungaji ulisema 1 2 3. Nipata? Sasa siwezi kumzuia mtu kuzungumza vile anavyoweza kuzungumza, siwezi. Ila atazungumza, ila mwisho wa siku atakapogundua ukweli, sijui atarudi kwenye msamaha, sijui Mungu atawasamehe, sijui itakuwaje, hilo sijui. Sijawahi kusimamishwa kazi ya kuhudumu kanisani mimi kwa tuhuma hizo. Na labda niseme hivi kwamba mpaka sasa nimehudumu zaidi ya makanisa manne, zaidi ya makanisa manne. Na naweza nikakutajia maaskofu wa kila eneo nililowahi kuhudumu. Sasa eneo ambalo wamewahi kunifukuza kazi, niombe kwanza nilisikie hilo. Sawa? Na mimi ni mwalimu tu wa chuo cha Biblia. Lakini ninapokaa kanisani huwa nikipewa vipindi. Sijawahi kuwa mchungaji kiongozi. Sawa? Mimi ni kama mchungaji msaidizi na nimekuwa nikifundisha. Kama kipindi changu ni lisali moja, nikimaliza lisali moja narudi. Zaidi ya hapo anifuate mtu, bwana nina shida ya kuelewa neno, nina shida ya kuombewa. Nitafanya maombi, na maombi yangu mara nyingi nafanyia kanisani na sio nje ya kanisa. Sasa kama nimewahi kusimamishwa kazi, labda ungeniambia kwanza ni kanisa lipi na ni wapi, ili nikuletee askofu wa hapo akuthibitishie kwamba nimewahi kuwa na tabia hiyo.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.